Naam, Isa Benson Mwakilembe.
Unaendeleaje kwanza?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Jaalia, tuko vizuri.
Asante sana. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningetamani sana tuweze kuyaongea kidogo, kwa sababu kwanza huu mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine kuna vitu vingi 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 sana mpaka sasa hivi tunasema Uingereza kweli wazungu wamechanganyikiwa mpaka wanampa waziri mkuu Muhindi ambaye baba asili yake ni Mkenya, mama asili yake ni Mtanzania.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Yes, lakini okay, pamoja na hayo yote lakini tutaka kuangalia pia huyu Elon Musk, tajiri namba moja duniani kwa sasa, ambaye ameanza kuwa ni adui wa Marekani kwa sababu tu ya kuwaambia ukweli kuwa jamani, Urusi huyu kwa kweli lidude likubwa hili, kwa hiyo inabidi muangalie namna gani ya kuongea naye na hivyo kama ni amani ili vita viishe.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa sijui hili likoje likoje.
Kwanza kabisa Mwakilembe, sina mengi sana kuzungumza kwa siku ya leo, lakini machache ni kwamba nina mengi katika mengineyo ya kwamba serikali ya Uingereza wanasema kwamba UK is no longer white.
Mm. Ehe.
Wazungu wenyewe wanasema UK is no more white, kwa maana kwamba tangu taifa hilo la Uingereza liasisiwe miaka mingi sana iliyopita, hatukuwahi kushuhudia Uingereza wakimkabidhi mtu mwingine yoyote yule ambaye sio jamii ya wazungu, hatukuwahi kushuhudia katika historia.
Mhm. Mm. Ehe. Ndio.
Lakini pia vile vile Mwakilembe, ni kwamba Uingereza hii imeitawala India kwa kipindi cha miaka 300.
Mhm. Ndio.
Uingereza hii imetawala India kwa kipindi cha miaka 300.
Ehe.
Swali langu ni je, Uingereza wamekosa kweli mtu ambaye anastahili kuongoza nchi hiyo, manake mwenye asilia, Mwingereza asilia?
Eh, eh.
Lakini pia niseme wazi kama Mwakilembe ni kwamba niliongea juzi hapa ya kwamba Uingereza imekwisha.
Ehe. Ndio.
Niliongea juzi ya kwamba zama zimeisha za Uingereza.
Mhm.
Sasa hivi hapo katika kipindi ambacho ni kigumu mno kiutawala, na siasa zao hazina raza tena, na uchumi wao pia hauna raza Mwakilembe.
Kweli. Aha. Ehe.
Kwa ukiangalia ni wazi kwamba Uingereza sasa hivi imekuwa inaendeshwa kimichongo michongo. Lakini je, ni Waingereza wamechoshwa na siasa?
Mm.
Ni Waingereza wamekata tamaa na siasa?
Mhm.
Ni Waingereza sababu kumkabidhi mtu ambaye sio mzawa, mtu ambaye sio hana asili ya taifa hilo, ni sawa na kumuingiza kibaka sebuleni, ni sawa na kumuingiza muuni sebuleni.
Eh. Ehe. Ehe.
Na ninaamini ya kwamba Waingereza wengi mpaka sasa hivi, nijaribu kujaribu kupita pita katika vyanzo vyangu vya habari, hawajafurahishwa kabisa.
Mm.
Waingereza wengi hawajafurahishwa kabisa ya kwamba eti sasa hivi Uingereza inaongozwa na mtu ambaye ni Muhindi.
Ndio. Mhm.
Na huenda pia Mwakilembe ukashangaa siku moja Ujerumani nao wakafuata hivyo, sababu Ujerumani inaongoza mtu ambaye sio Mdachi.
Mhm. Yeah.
Unashangaa Ufaransa hivyo hivyo inaongoza mtu ambaye sio Mfaransa.
Mhm.
Unashangaa pia vile vile Hispania inaongoza mtu ambaye sio Mhispania.
Mm. Mm.
Kuna kwamba zama zimebadilika, na Mwakilembe ni matokeo ya mataifa ya Umoja wa Ulaya kupokea watu kutoka sehemu tofauti tofauti, kupokea wakimbizi kutoka sehemu tofauti tofauti, na huenda miaka 20-30 ijayo Mwakilembe sio akashangaa kwamba Umoja wa Ulaya, mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya yakawa yanaongozwa na watu ambao sio wazawa, watu ambao kutoka wenye asili ya maeneo tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Siku za usoni tegemea hilo Mwakilembe.
Mm. Mm.
Na jambo lile ni kwamba ni aibu, ni aibu kwa serikali ya Uingereza, ni aibu kwa Marekani, ni aibu kwa dunia kwa ujumla, kwa sababu kumkabidhi sehemu nyeti mtu ambaye sio mzawa, sio mzawa, haileti picha nzuri na haileti uaminifu katika uongozi.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Na Mwakilembe, nikwambie tena kitu kimoja cha kwamba
Ehe.
mbali na kwamba mimi naongea kwamba nasema ni aibu kwa Uingereza kumchagua Mwindi, ndio Sanuku nani?
Eh, eh.
Sanuku Rushe, mwenye asili baba nani?
Eh, ndio.
Baba Mkenya, mama Tanzania, amekulia kule kule, si ndio?
Tanzania. Ehe. Eh, ndio.
Lakini inawezekana wazi kwamba huyu ambaye leo tunamwona ni Muhindi Inawezekana wazi kwamba kwa sura, kwa kumwangalia na asili ni Mwindi, lakini moyo wake wote ni Mwingereza.
Mhm. Eh. Sawa.
Uwezekano mkubwa sana huyu jamaa akawa kwa kumwangalia kwa asili ni Mwindi, lakini kumbe ni kibaraka namba moja wa Marekani.
Eh.
Kwa kumwangalia ni Mwindi, lakini kumbe ndani ni piwa, ni mzungu piwa.
Ndio.
Kwani Mwakilembe, je, kuona watu huko Afrika ni weusi alafu wanafanya mambo ya kizunguzungu?
Ni kweli.
Likiongozi na licheki ni lijeusi ti, lakini kumbe moyo wake ni mzungu mwanzo mwisho.
Ehe. Na kuna wazungu.
Huenda pia ni mtu ambaye ametengenezwa na Waingereza wao wenyewe kwa muda mrefu kuwa vile.
Eh. Ehe.
Huenda kutokana na hofu labda Uingereza imekufa, lakini pia ni vile vile pia hata kama ametengenezwa ni matokeo ya ukosefu.
Eh.
Mwakilembe niliongea juzi kwamba katika historia kiongozi wa mwisho ambaye kwa mwenye nguvu, mwenye ushawishi ndani ya Uingereza alikuwa ni Winston Churchill peke yake.
Mm. Mhm.
Viongozi wamefuata wote hapa, wote kwa hiyo ni kwamba Uingereza mpaka sasa hivi wameshindwa kuandaa viongozi wazao wazalendo, wameshindwa.
Aha. Mhm.
Na kama taifa inaposhindwa kuandaa viongozi ambao ni wazalendo wa nchi yao, ndio mwisho wa siku unajikuta wanasema kwamba wanakuja kuweka viongozi ambao ni mamluki, viongozi ambao hawana asili ya Uingereza.
Mhm.
Na mara nyingi viongozi hao ambao hawana asili ya Uingereza usiwategemee sana sana kwamba wanaweza kaongoza nchi kizalendo zaidi, hawafiki mbali, kwa sababu pia ubaguzi ni mkubwa.
Mm. Mm. Mhm.
Na nakwambia hivi Mwakilembe, siku si nyingi yataibuka ya kuibuka tu.
Kweli.
Wataanza kumkosoa, tumtaki, sio Mwingereza, sio Mwingereza, ni Muhindi, si ni Mkenya, ni Mtanzania, ndani haiwezekani. Mwisho wa siku jamaa ataachia ngazi.
Mm.
Vile sio ataachia ngazi. Na Mwakilembe nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nilisema juzi kwamba zama zimebadilika.
Kweli.
Zama zimeisha.
Ehe.
Uingereza anaporomoka, anazidi kufa taratibu. Nilisema mwanzo kwamba zote Roma haikujengwa kwa siku moja.
Mhm.
Walitumia zaidi ya miaka 300 kujenga Roman Empire. Lakini Roma kuanguka pia vile vile haikuanguka kwa siku moja.
Mm.
Sio maneno Mwakilembe.
Mm.
Ilitumia zaidi ya karne 3 mpaka 2 mpaka Roma nikaanguka.
Mhm.
Kwa hiyo Muingereza huyo leo mchagua waziri mkuu mpya ambaye ni mgeni, ni matokeo ya kwamba Uingereza imeshachoka, siasa zao hazina ladha, wamekosa viongozi, wanahangaika, wanatapatapa.
Mhm.
Ndio maana wanatapatapa, ndio maana wamejikuta wamechagua mtu ambaye sio Mwingereza, sababu hakuna mtu pale ambaye anafiti nafasi hiyo tena.
Kweli.
Wazungu wamechoka Mwakilembe, wazungu wamechoka kweli.
Kilichowachosha ni nini sasa?
Ni historia ndefu sana kidogo Mwakilembe, kwa sababu hakunaga mamlaka ambayo inaweza ikadumu milele.
Mhm. Ndio.
Katika history sema there is falling and rising in history subject.
Yeah.
Napokuwa nawafundisha wanafunzi wangu wanawaambia kwamba katika history kuna falling and rising. Kuna kipindi cha kurise, kuna kipindi cha kufall.
Mhm.
Utapanda juu, utaanguka tu. Ni matokeo ya Uingereza, ni matokeo ya Uingereza ya muda mrefu ya kupuuza puuza, ya kupuuza puuza mambo na mwisho wa siku kuamini ya kwamba wao wako juu kuliko watu wengine.
Mhm. Mm.
Ni matokeo ya kuamini kwamba wao wanaweza kuliko watu wengine, wakati kumbe hawawezi.
Mhm.
Unajua maana ya conservative?
Mhm.
Unajua maana yake?
Mhm.
Hiyo chama chao wanakiita conservative. Unajua maana yake?
Mhm.
Maana yake ni kwamba hawa ni conservative.
Ndio.
Chama hicho cha kina Boris Johnson hicho, cha kina Mary Elizabeth hicho Rusi, sawa?
Eh. Mm.
Hicho chama hicho cha kina Theresa May hicho chama hicho. Maana yake ni kwamba kwa vyovyote vile kiongozi waziri mkuu anayetoka kwenye chama hicho lazima alinde misingi ya Conservative Party, chama cha Conservative, misingi ambayo ni ya kizamani.
Eh. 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 Eh.
Sawa. One of the factors for the declining of England as a leading supernation in the world was conservativeness of England.
Eh. Eh.
Kama ni watu ambao wameshikia misingi ya kizamani ile ile, kizamani zamani ile ile, hawataki kusonga mbele, hawataki mabadiliko. Ndio maana Conservative Party.
Ndio.
Conservative Party ni watu ambao hawataki mabadiliko.
Eh.
Unanielewa hapo?
Eh.
Hata mzuri ni kwamba pia vile vile makoloni mengi ya Uingereza yamejitoa kwa Uingereza.
Mm.
Uingereza amepoteza ushawishi, hana ushawishi tena. Uingereza ni kibaraka wa Marekani sasa hivi.
Mhm.
Hawajitambui tena. Kitendo cha Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya ni pigo kubwa, hawakujua.
Mhm.
Lakini pia tarajio nyingine kwamba pesa yao ile ya pound imeporomoka, imeshuka thamani, si umeelewa?
Ndio.
Lakini kingine, ushindani umekuwa mkubwa ndani ya Ulaya na nje ya Ulaya. Yuko Mjerumani pale, yuko Mfaransa pale, yuko Mhispania pale, yuko Italy pale, yuko Japan pale.
Aha. Eh.
Ushindani umekuwa mkubwa mno, wameshindwa kukopi na siasa za ulimwengu na mazingira ya ulimwengu, wameshindwa.
Aha. Ndio.
Wamejikuta wako pale pale na hawataki kukubali matokeo kwamba sasa hivi wameshindwa.
Mhm.
Wamejishikilia pale pale tu, pale pale tu. Ndio maana ya conservativeness. Conservativeness ni maana ni kwamba mnaona watu ambao hamtaki mabadiliko,
Aha.
mko pale pale. Ndio maana Uingereza leo imeshuka, imeporomoka. Si umeelewa Mwakilembe?
Ndio.
Mwakilembe, yangu ni hayo.
Eh.
Rudi kwenye upande wa Elon Musk, tumzungumze bilionea namba 1 ulimwenguni, Elon Musk huyu ambaye tangu amekuwa bilionea kidogo mambo yamekuwa mengi.
Yeah. Ndio. Eh.
Tafiti zinasema kwamba Elon Musk, aliyemsaidia Elon Musk
Mhm.
kufanikisha mipango yake ya kwenda kwenye anga za mbali ni Urusi, ambaye alikuwa anamuuzia ma ICBM, Intercontinental Rockets zile kubwa kubwa.
Mhm. Ndio. Eh.
Urusi ndo alikuwa anamsaidia Elon Musk ndo akafanikisha mpango wake wa yeye kuanza safari zake za kwenda angani.
Eh. Ndio.
Lakini pia vile vile kitendo cha Elon Musk kuanza kutoka mzaa mzaa kwenye vita vya Ukraine, wakati Marekani yuko serious, Ukraine yuko serious, Urusi yuko serious, Musk yeye anaweka mzaa mzaa wakati yeye ni bilionea namba 1.
Eh.
Kitendo hicho kimeichafua sana Marekani na hawajapenda.
Ndio.
Kitendo cha Elon Musk kusitisha huduma yake ya internet ya kusambaza Starlink katika anga la Ukraine, Marekani hajapenda.
Aha.
Kitendo cha Elon Musk kutweet ya kwamba eti Ukraine hamwezi Marekani hata kidogo, hamwezi Urusi hata kidogo, kimewakasirisha Wamarekani wengi, hawajapenda.
Eh. Eh.
Hakuna serikali yote duniani ambayo inaweza ikamvumilia bilionea ambaye yupo tofauti na sera za nchi husika, hakuna.
Eh.
Sasa changamoto ni kwamba ni hivi, maana watu wasema oh, Mpoki wewe, haiwezekani, Musk ni Musk, yule ni bilionea, yule bilionea wapi?
Eh. Eh.
Bilionea wapi?
Ndio.
Aliyemfanya Musk kuwa bilionea ni nani?
Eh, Urusi.
Si Urusi?
Ndio.
Aliyempa mwanya basi kakarazi si Marekani huyo huyo?
Ehe.
Marekani huyo huyo anaweza akamshusha Musk,
Ndio.
wanaweza akamshusha pap akashuka kabisa Mwakilembe. Na nimekwambia hivi, kuanzia sasa na kuendelea usije kutegemea tena kuona Musk anaraizi kwa kuwa bilionea tena, usije kutegemea.
Eh, ni kweli. Mhm.
Sasa fikiria kwamba huenda Musk akaanza kuporomoka, fikiria hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Yaani kama atapanda ni kidogo sana, lakini tegemea Musk kuanza kuporomoka duniani.
Mhm.
Tegemea maana kwa Mwakilembe.
Mhm.
Musk akiendelea na mpango wake wa kumsaidia kumpa support Urusi na kutwiti vibaya kuhusu Ukraine na kutwiti mambo ambayo ni kwamba Urusi na Urusi, Ukraine na mwezi Urusi, tegemea Musk kusikiwa chini, atashuka tu, isipokuwa anachokiona.
Eh. Mhm. Mhm. Ndio.
Na ili Musk aache hayo mambo, ili Musk aendelee kuwa bilionea, lazima abadilishe mfumo na fikra zake yeye, aanze aamini, aanze kuisapoti Marekani, aache kuisapoti Urusi, aamue kwamba sasa aishi kinafiki zaidi au upande wa Marekani, apeleke misaada Ukraine.
Eh. Ndio. Eh.
Ndio pona yake, pona ya Elon Musk anatakiwa aanze kupeleka misaada Ukraine, aanze kuisaidia Ukraine.
Eh.
Nje hapo imekula kwake Mwakilembe.
Eh.
Hakuna bilionea ambaye aligomaa serikali yake akapona.
Eh.
Mwakilembe, sasa hapa wewe usiende mbali, hata hapa Tanzania tu wakina Fredrick Sumaye, umeona mpekeche wao.
Mhm. Eh.
Fredrick Sumaye alivyohama kutoka CCM akaenda Chadema, waziri mkuu ambaye aliaminiwa kipindi cha Mkapa yeye miaka 10, waziri mkuu akaenda Chadema.
Eh. Eh. Ndio. Mm.
Mwakilembe, mpekeche uliuona?
Eh, ilikuwa ni balaa.
Mpekeche akampekecha huku na kule, mpekecha huku na kule, mpekecha huku na kule, wanakumfilisha kwa sababu haiwezekani.
Haiwezekani. Jamani, mimi ni wa kwenu, msiniache. Sasa hivi nani? Sasa hivi yuko wapi?
Ehe.
Sasa hivi yuko CCM.
Eh.
Hakuna serikali yoyote ambayo inafurahishwa endapo tu bilionea ataacha hata mabilionea wote duniani wote wanatakiwa waisapoti, waiunge mkono serikali iliyopo madarakani.
Mhm.
Nje hapo utafilisiwa tu.
Ndio.
Sio nao Mwakilembe.
Ehe.
Haya, Rockefeller alikuwaje? Rockefeller bilionea huyu namba moja wa kwanza Marekani.
Eh.
Rockefeller alikuwa ni mtu ambaye ilifika sehemu akawa anaikopesha Marekani pesa.
Mhm.
Rockefeller akawa na pesa nyingi mno, ndio akawa anamiliki kampuni ya mafuta ulimwenguni peke yake, The Standard Oil.
Ndio. Eh.
Ikafika sehemu akawa na sauti kuliko serikali ya Marekani.
Mhm.
Musk sasa hivi ana sauti kubwa mno kuliko Marekani.
Ehe.
Musk ana ushawishi mkubwa mno kuliko Marekani.
Mm.
Musk anasikika mno kuliko Marekani. Hatuwezi kuwa na mafahali wawili ndani ya zizi moja.
Kweli.
Hatuwezi kuwa na wafalme wawili ndani ya taifa moja.
Mm.
Hata kama una pesa kiasi gani. Mwakilembe, wewe ni mchungaji, kuna sehemu nasema kama jiheshimuni na zitiini mamlaka zilizoko.
Mm. Zilowekwa
Maana zimewekwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu.
Eh.
Hakuna bilionea ambaye alitamba hata siku moja.
Ehe.
Rockefeller huyu, Rockefeller ambao ndo ni moja ya familia tajiri duniani, the wealthiest family in the world.
Mhm.
Bwana, walitengenezea zengwe mwaka 1911 mpaka 20 walimtengenezea zengwe ya kwamba Rockefeller ni muhuni, Rockefeller ni mwizi, Rockefeller amekiuka kanuni taratibu za uwekezaji.
Eh.
Rockefeller wakavunja vunja kampuni ya Rockefeller yote.
Mhm.
Ndio kawa mwanzo na mwisho wa Rockefeller kuendelea kuwa bilionea duniani.
Ndio.
Imebaki tu jina kwamba Rockefeller ni familia tajiri.
Mhm.
Walimshusha Mwakilembe Trump, issue ya Trump naikumbuka.
Eh, naikumbuka.
MAGA, Make America Great Again.
Ehe.
Walivamia bunge la Marekani.
Ehe.
Wakaenda kukaa kwenye kile kiti ambacho anakalia Nancy Pelosi, kile wamekalia wauni kile.
Eh.
Wauni wakaingia mpaka ndani. The Proud Boys wakaingia mpaka ndani bungeni, mpaka chooni, mpaka wapi?
Ehe. Mm.
Sasa hivi ni nini kinaendelea sasa hivi kwa Trump? Ni nini Mwakilembe kinaendelea nini kwa Trump? Ni nini?
Mm, ni kweli.
Wanampekecha mpekecha.
Eh.
Wanampekenyua Trump sasa hivi.
Eh.
Mara FBI wametumwa kwa Trump kule.
Mm.
Huyu jamaa aliiba nyaraka za serikali, huyu jamaa kesi iko mahakamani.
Eh.
Mara mshauri wa Trump wa zamani kafunguliwa kesi mahakamani, kaitwa bungeni kagoma, amehukumiwa miaka si mingapi jela. Ma Trump si kabaka.
Eh.
Ma Trump si ni mwizi.
Eh.
Ma Trump mambo mengi. Kwa sababu gani? Trump alivuka mipaka.
Eh.
Alivuka nini? Mipaka.
Eh.
Hakuwa wanasemaga wao, wanasemaga hivi, America isema Minister Louis Farrakhan, America is a synagogue of the Satan.
Eh. Eh.
Wanasema we have no permanent friend, we have no permanent enemy, but permanent interest. Ukishaingilia maslahi ya Marekani umekwisha. Haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, ukiingilia maslahi ya Marekani umekwisha Mwakilembe.
Eh. Ni kweli.
Sasa wanampekecha mpekecha Elon Musk.
Eh.
Mpekeche mpekeche. Sasa siamini kwamba watamwangusha kiasi hicho. Ni mdogo mdogo, sio leo wala kesho.
Mhm. Eh. Eh.
Utakapoingia uongozi mwingine mwakani 2024, tuombe Mungu.
Mhm.
Utakapoanza uongozi mwingine ndio pona nani? Ndio pona ya Elon Musk.
Elon Musk.
Lakini unapomwangalia utasikia tu, utasikia Mwakilembe, utasikia tu, utasikia tu.
Mm.
Utasikia wao wameanza kufuatilia. Utasikia tu Mwakilembe, utasikia tu, niambie mimi.
Aha.
Sawa? Sinaongea leo.
Aha. Eh.
Utasikia tu yatakayomtokea Elon Musk, utasikia tu.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, kuna lingine kwani?
Hapana, ni hayo tu.
Lingine kubwa kuliko ni kwamba huenda wasipokuwa makini, Ukraine ameandaa bomu la michongo, bomu la nyuklia.
Mengine eh. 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 Eh.
Bomu la nyuklia la michongo limeandaliwa, wataka wapige huko Hasoni huko, wafe watu wakufa mtu wa kutosha, alafu wasingizie Urusi ndio kafanya hivyo, alafu Marekani na NATO waingie vitani.
Eh. Mhm. Ndio. Eh.
Bomu la michongo limeandaliwa, siri zimefichuka, bomu la michongo limeandaliwa.
Eh, watafute sababu. Eh. Eh.
Mwakilembe, hii tutaizungumzia kesho.
Mambo ni mengi sana.
Sawa sawa.
Na Mwakilembe, chimbuko la ustaarabu duniani, ukuu wa Mwafrika udumu kwetu milele katika Mungu, ni kwamba tukafahamu machache kuhusu historia yetu, tukafahamu historia ya mtu mweusi, tuanze kuishi maisha ya kuungaunga.
Aha. Mm. Mhm.
Tuache manake mtu ambaye haifahamu historia yake vizuri, Mwakilembe, ni rahisi sana kuwa mtumwa, rahisi mno kutumikishwa, rahisi mno kufanya kurudia makosa na kufanya makosa.
Mhm. Mhm. Kweli?
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba watu wasahau kununua kitabu cha Chimbuko la Ustaarabu Duniani,
Mhm. Mm.